Yesu asifiwe sana, ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgali. Naomba niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ninaomba ya kwamba tukapate kushirikiana pamoja neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Nitasoma kuanzia mstari wa 24 na nitaenda mpaka mstari wa 29. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Anasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda akamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata basi wapi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka niongelee jambo linaloitwa matunda ya magugu. Haleluya, matunda ya magugu. Biblia inazungumza mfano aliotoa Yesu wa namna ambavyo mtu alikuwa amepanda ngano kwenye konde lake au kwenye shamba lake. Wakati wamepanda ngano wakarudi wakalala. Walipolala, kumbe huyu bwana ana adui yake. Huyu adui naye yeye ana kazi ya kuharibu. Wakaenda kwenye shamba lile lile na mbegu zingine, naye akapanda mbegu zingine, lakini mbegu alizokwenda kuzipanda zinaitwa magugu kwa sababu hazikukusudiwa katika shamba hilo na wala hazizai matunda yenye manufaa katika shamba hilo. Kwa hiyo ni magugu. Kazi yake liende likaziharibu ngano, kwa sababu kazi ya magugu ni kuharibu ngano, hazina kazi nyingine. Magugu kazi yake ni kufanya ngano ziharibike, ni kufanya ngano halisi zisizae matunda yanayotosha, au kama ikiwezekana zisizae matunda kabisa yatakayomfaa mwenye shamba. Ndio lengo la magugu na ndio shughuli magugu yakiwa kwenye shamba yanafanya. Kwa hiyo akaenda akampandia magugu ili ya kwamba huyu mwenye shamba asije akapata matokeo mazuri ya ngano yake aliyopanda kwenye shamba. Kwa magugu yakifika pale yafanye kila uharibifu juu ya ngano, ili ngano nazo zifike mahali zishindwe kuzaa matunda ambayo mkulima mwenye shamba alikuwa akiyatarajia, zimfanye mwenye shamba asifikie malengo yake kwenye shamba lake. Kwa hiyo akampandia magugu. Sasa maandiko yanasema ngano zikaota majani, zikachipuka, zikaota majani ya ngano yakamea, lakini maandiko yanasema yakazaa. Kwa hiyo matunda ndiyo yaliyotofautisha ngano na magugu. Mwanzoni yalipokuwa ni majani, yamemea majani ya ngano, watu hawakugundua. Wale watu wa shamba, wale wanaotunza shamba, wafanyakazi wale wanaotunza shamba hawakugundua kwamba walichopanda sicho kilichoota peke yake, kuna na kingine kiliota pamoja na kile walichopanda. Hawakugundua kwa sababu majani ya magugu yaliyokuwa yamepandwa yanafanana sana na majani pia ya magugu yaliyopandwa na adui, yote yanafanana. Kwa hiyo kilichofanya wagundue, hawakugundua kwa sababu ya majani yameota, yaliyoota yote. Biblia inasema yalipozaa. Ukisema neno kuzaa, tayari umeongelea matunda. Biblia inasema ngano zilipozaa, ile miche ya ngano wao, Yesu katika neno lilotumika alisema majani yalipomea na kuzaa, maana baadaye yalipofikia stage ya kuzaa yakazaa ile tunaita masuke, yakazaa masuke ya ngano. Baadaye wakaanza kuangalia vizuri, masuke yanayozaliwa kwenye shamba hili hayafanani. Wanaelewa vizuri masuke ya ngano huwa yako namna gani. Wakaona kuna mimea mingine kuitazama vizuri kwenye majani ilikuwa haitofautiani na ngano, ilikuwa vile vile kama ngano, lakini masuke yake sio kama ya ngano. Yawezekana mengine ni membamba kuliko masuke ya ngano, au ni marefu zaidi au mafupi zaidi. Shepu yake hayako kama ya ngano. Wakajiuliza kitu gani kimetokea? Sisi tulipanda ngano na hata tukipalilia kabla hazijaanza kuzaa tulikuwa tunajua tunapalilia ngano. Sasa mbona kwenye kuzaa tunaona matunda au masuke ambayo yanatofautiana tofautiana? Shamba letu limekuwa na masuke ya aina mbalimbali, mengine hata kwa rangi. Rangi ya masuke yanayotoka haifanani sana, haina sura ya matunda tuliyotarajia. Wakajua kulipandwa magugu, kuna magugu yaliingia humu ndani. Sasa swali, nani aliyapanda? Nani alipanda magugu? Shamba hili halikuwa na magugu, hatukupanda magugu. Nani alipanda magugu? Wakaenda kwa mwenye shamba mwenyewe, bosi, wakamuuliza bosi, wakati tunapanda tuna hakika mbegu tulichambua vizuri, tulihakikisha tumepanda mbegu iliyochambuliwa tena iliyochaguliwa bora. Sasa kwenye matunda tumepata kitu kimetushangaza. Masuke yalipoanza kutokeza, hapo masuke hajakomaa yafae kuvunwa, ila ni masuke bado yako kwenye hatua za kuendelea kuiva, yakomae, bado mabichi, mengine bado machanga machanga, tumia neno hilo machanga, hayajakomaa. Biblia inasema mwenye shamba naye akafikiri nini kimetokea. Kumbe yeye anamfahamu, ana adui, adui yake anamjua na anamfahamu mambo ambayo amekuwa akifanya kila mara kutaka kumharibia asifikie malengo yake kwenye mashamba yake na mambo mengine ya ufalme wake au shughuli zake, anajua. Akajua yule yule adui tena, tumepanda mbegu, yeye akaenda shambani naye akapanda mbegu zingine za magugu. Sasa kwenye matunda zimetuzalia matunda ambayo hatukuwa tunayatarajia, matunda ambayo hayatatupa manufaa, matunda yatakayotuharibia. Na bahati mbaya ameyaweka karibu sana kiasi kwamba hata tukijaribu kung'oa yameingiliana mno, tutang'oa na ngano yetu kabla haijakomaa, angalau itupe matunda hayo tunayotarajia. Kwa akawaambia acha tu, walikuwa wanataka wang'oe, akasema mizizi imeshaingiliana kwa kipindi ambacho yamekuwa pamoja shambani, muda umekuwa mrefu, mpaka yote yamefikia hatua kuanza kutoa masuke, yameshaingiliana mizizi, hamtang'oa hiki kimoja hiki kingine mkakiacha salama. Kwa hiyo acha tu.
Muda wa mavuno yakikomaa, hatutashughulika na mizizi kwa maana ya kung'oa, tutakuwa tunafyeka, tunaondoa matunda yetu ya ngano mazuri, halafu yale mengine tunachoma moto. Wakasema hilo linafaa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa nisikilize ndugu unasikiliza katika program ya Morning Light asubuhi ya leo. Katika kanisa la Mungu yako magugu. Magugu kabla hayajazaa matunda ni kama ngano. Ukikuta magugu kwenye ibada, unaweza sijue hili ni gugu na hii ni ngano. Yanasema amina yote pamoja, yanashangilia ujumbe yote pamoja. Ukikuta magugu madhabahuni, ngano zinaimba kwaya na magugu nayo yanaimba kwaya. Wakati mwingine magugu yana sauti nzuri, mengine ni soloisti na mengine ni kwaya master. Lakini kabla matunda hayajaanza kutoka, tadhani yote ngano yanafanana, tena yanawahi mazoezi. Magugu yanawahi mazoezi. Ukikuta magugu yako madhabahuni yanahubiri na ngano zinahubiri, wanavyosoma neno la Mungu na kulichambua na kulihubiri, huwezi kujua hili ndilo gugu, wala huwezi kujua hii ndiyo ngano. Wakati mwingine ujumbe unaohubiriwa na gugu unaweza kuwa ni ujumbe wenye mvuto, very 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 dynamic preacher. Ni mhubiri ambaye kwa kweli ni matata machachari, ujumbe wake unavutia, motivational. Anahubiri gugu, anahubiri. Wacha wakati anahubiri unaweza kusema hapa ndipo penye mtumishi wa Mungu, lakini matunda sasa. Kwa hiyo Yesu akasema shida si yanavyokuwa. Kinachosababisha gugu liwe gugu, lionekane ni gugu, ni wakati ngano inazaa matunda yanayopasa kuwa matunda ya ngano. Wakati huo yote amefikia stage ya kuzaa matunda, gugu nalo litaanza kuzaa matunda yanayostahili kuwa matunda ya gugu. Vitatofautiana kwenye matunda, matunda yatakuwa tofauti. Hata ukiangalia shepu ya masuke haitakuwa ile ile. Wakasema Yesu, changamoto iko kwenye matunda, ndipo tunapojua lipi ni gugu. Watu wakiwa hawako macho vizuri, wanatafuta wake na waume wengine ambao ni ngano, watachumbia gugu wakidhani nalo ni ngano. Kwenye uchumba hutagundua umechumbia gugu au umechumbiwa na gugu, hutajua. Utakuja kujua baadaye ulichochumbia ni gugu au ulichochumbiwa nacho ni gugu, utakapokwenda kwenye ndoa, maisha yakaanza kwenye ndoa. Matunda ya gugu kwenye ndoa yanajulikana wazi na matunda ya ngano yanajulikana. Anza kuona kwenda kanisani kumekufa gugu, umeolewa na gugu au umeoa gugu. Anza kuona hamkai kwa amani, mnatukanana na kupigana, hamuelewani. Kumbe umeingia kwenye ndoa pamoja na gugu, unaishi na gugu. Yale maombi na mikesha mingi wakati wa uchumba na ujana hutaiona tena. Gugu, gugu. Kwa hiyo gugu likitoa sadaka utalitambua, litaanza kujivuna kwa sadaka liliyotoa. Ngano ikitoa sadaka, ngano inamtukuza Bwana na inatamani kutoa zaidi. Gugu linataka litoe sadaka, lipange na sadaka itumiweje. Mchungaji akipewa sadaka zawadi ya kwake, ataambiwa uwe unafanya hiki na hiki na hiki juu ya kile kitu nilichokupa, vinginevyo sitakupa tena. Gugu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Magugu, magugu yakianza kutoa matunda katika kanisa, Yanaweza kuwa hata anapingana na mipango ya kanisa, shughuli yake, mambo ya kanisa yasiende, yaharibike. Gugu kwenye matunda, mazungumzo kama mazuri hivi, lakini kienda nje anahujumu, anafanya vitu ambavyo anajua atahakikisha yale mambo mliokuwa mmesema yaende hivi hayataenda hivyo, atatengeneza hata ushawishi. Gugu linang'oa ngano. Gugu linakaa muda mrefu, linafanana na ngano, majani yake linatengeneza marafiki na ngano. Siku ambapo linagundulika ni gugu, si ngano zote zitagundua lilikuwa ni gugu. Kwa wakati watu wanataka waondoe gugu, ngano zinasema hapana, mnamuonea. Kwa hiyo Yesu akasema hii acha, mtang'oa vyote. Kuna ngano hazitaelewa, zinatetea gugu. Kuna ngano zitapambana kweli zikidhani zinatetea ngano nyenzake, kumbe zinatetea gugu. Zingine hazijui kutofautisha hata matunda, maana gugu limeshafanya urafiki na ngano, limeshafanya mahusiano mema na ngano. Kuna ngano ziko katika mchakato wa kuharibiwa, lakini kwa sura inayofanania mahusiano mema. Wakati mnataka kusema ngano hii gugu liondoke, ngano nyingine zinasema hapana, usiliondoe, unamwonea huju. Kwa hiyo magugu yanajulikana kwenye matunda. Naomba watu wa Mungu mnaonisikiza katika programu hii, na waombeni muanze kuwa makini na magugu. Angalieni matunda, msiangalie huduma ikoje, msiangalie anahubirije, anaimbaje, anawahije, anafanya vitu gani, namna gani. Angalia maisha yake, matunda ya mtu huyu ni matunda ya aina gani. Kama ni mwamini, hebu jiepushe, gundua gugu, usijishikamanishe na gugu, litakuharibu. Mwenye nyumba aliyekupanda ndani ya kanisa, aliyekupanda nyumbani mwake ili kwamba umzalie matunda, atapata hasara, maana hutamzalia matunda. Kumbe umejishikamanisha na gugu, limekuharibu, huna matunda tena. Jihadhari na magugu. Tazameni matunda, tazameni sana matunda katika mikutano yenu, mkiwa wachungaji kwa wachungaji, tazameni matunda ya wachungaji wenzenu. Wengine ni marafiki zenu, lakini magugu. Tazama matunda, sikiliza mazungumzo yake, mtazamo wake kwenye mambo ya kazi ya Mungu. Ni mtu anawaza dunia tu, dunia tu, mambo ya dunia zaidi yamemshika kuliko mambo ya ufalme wa Mungu. Jihadhari na magugu. Naomba ujumbe wa leo utusaidie sote, kila moja, katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru na nikubariki kwa sababu ya wema wako. Wakati unapokuwa unataka kuwasaidia watu wako, kulisaidia kanisa, hebu fungua macho ya kila mmoja uweze kuona matunda ya magugu, ili kwamba waliokuwa ngano wasiharibiwe na magugu, na magugu pia yasipate nafasi ya kuliharibu kanisa la Mungu na maisha ya watu wa Mungu ambao ni ngano. Naomba msaada wa neema ya Mungu uwe mkubwa katika ufahamu na akili za moyoni na za kiroho katika maisha ya kila moja. Naomba hayo katika jina la Yesu. Amen.